Na mtazamaji, tukisonga mbele kwa mamia ya wakazi wa maeneo ya Wajir Kaskazini na Eldas katika kaunti ya Wajir wamepata afueni kubwa baada ya kufanyiwa upasuaji wa macho bila malipo kupitia kambi maalum ya siku 4 ya matibabu ya macho iliyoandaliwa na shirika moja. Takriban wagonjwa 500 wakiwemo wazee, kina mama na watoto walihudumiwa, wengi wao wakiwa na matatizo sugu ya macho yakiwemo visa vya macho yote mawili kuathirika. Kwa familia nyingi, gharama ya kupata huduma ya macho imekuwa kikwazo kikubwa kwa miaka mingi, lakini juhudi hizi zimeleta si tu nafuu ya kiafya bali pia matumaini mapya ya maisha bora.
I really see the impact it has on me today, that yesterday I could not see anything, but today I could read, write, and see everybody face and recall back this is so and so, and even my children and my wife today, they look different for me.
Tuna specialist ya kuangalia macho. Baitul sasa imetusaidia na watu wengi bado wako nje. Tungeomba kama kila time wakikuja na mimi wakisaidiana na watu. Kuna watu wengine wako reserve hawana habari hii. Hii ndio mara ya kwanza Baitul Mal ambapo walikuja tuangalilia macho.
This girl was born with cataract in both eyes, so that means she has never seen since birth. She has been dependent on the parents for all those years. This girl has not gone to school because she's blind. People see as if it's a bad omen, but it's because of this condition called cataract, congenital cataract, which will be operated on, and this baby will gain the vision and will be able to free the parents to do other economic issues and also be able to go to school.
This is the first camp in this area from long time, so the need is very high. A lot of people need to do this cataract. Some people has a cataract in two eyes, so they practically already suffering from blindness.